Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jana tusimama katika aya 35. Baada hizi aya kama tulivyoeleza siku mbili tatu zilizopita, kuanzia aya 26 mpaka 35. Aya hizi zinaelezea kwamba yule binadamu anayechungulia kaburi na roho imeshafika kooni kutaka kutoka, kala idha balaghat taraqi, na watu wanahangaika hangaika, wanakwenda mabio kutafuta mponaji, mponeshaji amponeshe. Kuna yote anaweza kumponesha, kumganga mtu huyu asiondoke duniani, asife, lakini ikifika wakati wake hakuna yote anaweza kufanya jambo. Anapojua kwamba sasa hivi kweli ni kufariki dunia, ni kuondoka na roho kutoka, kufarikiana na kiwiliwili, hapo anajua tena yuko katika hali tofauti na hali yoyote mtu yeyote mwingine. Yuko katika hali anaona ukweli wa mambo yamemfikia. Wakati huo hawezi kufanya jambo lolote, miguu yake imefungika, imekunjana, imeambatanishwa, bimaana mambo magumu yamemkabili, mambo mazito. Kwa mtu mwema mambo yanakuwa mazuri, lakini kwa mtu ambaye aliyefanya maasi, mtu wa motoni, anakuwa hapo mambo mazito. Ikafasiriwa maana waltafati saqu bisaq, kwamba mazito ya duniani yaliyomkabili katika ugonjwa na katika kukata roho, fi ramaqi al-akhir, pumzi za mwisho anavuta na anajua kwamba ndo anaondoka huko anakokwenda, hajui kuna hali gani. Mambo chungu zima anampitia kichwani, hakuna moja lilokuwa jema lilompitia kichwani. Hakuna ila mambo mazito. Iltafati saq bisaq, mambo yamechanganyika ya duniani, masaibu ya duniani na masaibu ya huko mbele, kwanza kaburini mpaka hisabu, mpaka kutoa motoni na kukaa milele. Iltafati saq bisaq. Na hapo tena ndo anajua kwamba sasa kweli ila rabbika yaumaidhin almasaq, ni kupelekwa kwa Mola wako. Mtu ambaye anaambua maneno haya yule ambaye fala saddaqa wala salla, la hajasadikisha yale yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia mitume wake, akapinga kwamba hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu, hakuna pepo, hakuna moto, hakuna mtume, hakuna Qurani, hakuna chochote. Anapinga tu yeye, tumekuja wenyewe, hii nature tu, hakuna aliyeumba. Yuko wapi anayeumba? Jeuri zake la saddaqa wala salla, bali anakanusha na kukadhibisha, walakin kadhaba, tena basi watawalla. Mtu huyu akageuka, hataki kabisa, kaigeukia haki, kaipa mgongo haki, na tena basi anakwenda kwa maringo na kwa matao na majivuno anapopita mbele za watu wake wa karibu. Sasa mtu huyu Mwenyezi Mungu anamuuliza baada ya kumwambia ole wake kwa mara nne, aula laka fa aula thumma, ikisha tena aula laka fa aula, aula laka fa aula, thumma aula laka fa aula. Aula laka ni kitisho, maangamizi. Aula laka fa aula, maangamizi haya mara ya pili, thumma ikisha mara mbili tena aula laka, halafu fa aula. Na yote haya ndio anapoa warning, anapoa indhari, kuna maangamizi huko, ole wake, ole wako, aula laka, wewe uliokuwa uliyefanya vitendo vya motoni, aula laka alwailu laka Thumma alwailu lak, thumma alwailu lak, thumma alwailu lak. Naam, kama tulivyoelezea yote hayo. Halafu kipande hichi cha mwisho cha sura hii kuanzia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 36, Allah anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Hivyo kweli binadamu anahisi katika hesabu zake, yani au bimaana ayadhunnu al-insan, anafikiri binadamu, anadhani binadamu, ayahsabu ayadhun, bimaana moja takriban, kwamba anadhania hata akawa anastahiki kupelekwa motoni kwa maisha yake alivyoishi, maisha sio ya kumridhisha Mwenyezi Mungu bali ya kumghadhibisha. Anafikiri ataachwa tu vivi. Ayahsabu linsanu, anafikiri binadamu an yutruka. Alinsan hapa insan mufrad, jinsi yani kwa ajili jinsi ya binadamu yote, insani yote yule, lakini nakusudiwa binadamu wote wote, kwa yule anayejua kwamba hajawachiwa suda kwamba binadamu ataachwa bure bure tu hivi hivi, basi huyu binadamu ayahsabu, anadhani, eti anadhani alinsan, kwamba mwanadamu an yutraka, mfumo wa mabni majhul, atawachiwa, ataachwa suda bure. Bimaana nini an yutraka? Ataachiwa. Bila shaka kuna mwenye kuacha na mwenye kuachwa. Mwenye kuachwa ni nani? Ni binadamu, yutraka. Lakini mwenye kuacha ni nani? Bila kuandikwa, lakini inajulikana mwenye kuacha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayahsabu insanu an yatrukuhu Allahu, atamwacha yeye mwenye Allah suda bure bure vivi. Kwa hivyo an yutraka bimaana an yatrukahu Allahu, atamwacha suda alinsanu asi binadamu aliasi, alladhi huwa daiman daima, mtu huyu waqi'un fi hawah, yuko katika mapumbao zake na matamanio yake tu, hasikii cha mtu yoyote, hasikii cha mtema kuni, hataki kabisa maonyo, matisho, vitisho vyote hivi bure kwake. Hivyo kweli an yatruka suda, yutraka suda. Ukikaa ukipima kiakili, vipi mambo yatakwenda? Aumbwe binadamu aje afanye atakavyo, adhulumu, achinje, anyang'anye, aibe, afanye jeuri zote aache tu mpaka anapokufa, wayutraka, aache tu baada ya kushakufa. La, asifikiri binadamu kwamba kaumbwa suda, na maana suda bila taklifu, yani hivi hivi tu haiwezi kuwa. Binadamu huyu akikaa kipima hasa, haiwezekani kwamba mtu aumbwe alafu hakuna hesabu baadaye, aje atumie nguvu zake, mabavu yake, apite huku akinyang'anya, akidhulumu, akichinja, akiua, akifanya anavyotaka tu kwa ajili ya nguvu zake, watese watu, alafu kisha ondoke tu hivi. Yeye na yule aliyemtii Mwenyezi Mungu akatekeleza, akachukua juhudi kubwa kwa ajili ya kuto kufanya makosa na kufanya mema yote yale, akawa awe sasa na yule aliyekuja akafanya maasi na maovu chungu zima na ufasadi katika ulimwengu. Talama fiha dunia, madha kuna dunia, basi lazima iwepo, la budda min taklif, lazima pawepo taklifu. Dunia kuna mema, kuna matamu, kuna machungu, kuna magumu, kuna mepesi, kuna manufaa na madhara, kuna sahihi na makosa, kuna makatazo Na ruhusa, kuna halali na haramu, lakini pia kuna vipofu na wenye kuona. Dunia kuna mgonjwa na kuna mzima. Dunia hii kuna tajiri na kuna fakiri, kuna kiongozi na kuna mwenye kufuata. Dunia hii haiwezi kuachwa bila taklifu. Watetewe waliokuwa wanyonge, watishwe waliokuwa na nguvu, lazima iwe hivyo. Na ameumbwa binadamu aache hivi hivi, aache bure bure tu hivi? La. Ayahsabu insanu an yutraka suda, alivyosema binadamu, ayahsabu insanu an lan najmaa idhama, alifikiri kwamba sisi hatuwezi kukusanya mafupa yake. Bala qadirin ala an nusawiya banana, la, hata vidole vyake tutavirejesha kama vilivyo, fingerprints zake, hizi alama za vidole zitabakia kama mwanzo zilivyokuwa, zitarudi. Yasalu ayana yaumul qiyama, itakuja kweli, hakuna siku ya kiyama? La, jawabu yake namba yahsabu insanu an yutraka suda. Ikiwa kule binadamu anafikiria vile, basi anajibiwa katika aya hii na hoja, dalili ya kiakili zinafuatia na aya zinafuatia baadaye. Anafikiria ataachwa hivi hivi? La. Kwa hivyo hapa Waarabu wanatumia kauli asema raddu al-ajz ala sadr. Tabir hii katika balagha lugha, raddu al-ajz ala sadr, kurejesha nini kile cha mwanzo, kurejesha nini hali kama ilivyo, kuripiti tena. Kama mfano mwanzo kwa introduction, sasa hivi conclusion. Una introduce kitu, mwisho wake unamalizia. Kwa hivyo hapa maelezo haya, akiwa nafikiri hakuna kufufuliwa, ajitizame alivyokuwa, vipi kaja duniani, alikuwa kitu gani? Hizi hoja zinakuja za kumfahamisha kwamba anayefikiri kwamba hakuna kufufuliwa, wallahi kurejeshwa tena ni wepesi zaidi kuliko kuumbwa kwa mara mwanzo kutokana na hakuna kitu. Naam. Na ayahsabu insanu an yutraka suda, anaacha tu hivi hivi. Kwa hivyo rad al-ajz ala sadr, bimaana hapa inakuja hizi points kutajwa sasa hivi ni kwamba binadamu hawezi kuacha suda hivi hivi tu bure afanye anavyotaka, na lazima ziwepo sheria za Mwenyezi Mungu ziwepo maamrisho na makatazo, awamir wa nawahi, fanya na usifanye, if'al wala taf'al. Lazima aliyekuumba akakutengenezea katalogi yako kukufahamisha nini cha kufanya na nini usifanye. Kama si hivyo vipimo vyote vitaharibika, vitakorogeka na ulimwengu utakwenda vibaya. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu huu, akamuumba binadamu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuongoza ulimwengu huu, alafu aje kufanya ufasadi, haripue tu mabomu, huwa tuteketeza tu. La, wallahi, kila nafsi Mwenyezi Mungu ameiumba, yeye ndo muumbaji. Hawezi binadamu yote mwingine kutasarrafu kwa nafsi ile apendavyo abadan, ila kwa Mwenyezi Mungu. Binadamu atizame kama anavyosema Mwenyezi Mungu, afahasibtum annama khalaqnakum abatha ayahsabu linsanu an yutraka, awachiwe suda hivi bure bure tu wasuda kama walivyosema, la yu'mar wala yunha, haamrishwi wala hakatazwi, ndio maana yake suda. Maana nyingine suda bimaana la yu'mar wala yunha, ambao siku hizi ulimwengu wa magharibi western wanaita western liberalism, liberalia kwa Kiarabu wasema liberalism, Western liberalism hii ina falsafa yake ni falsafa inokurubia na kusudio hili kwamba binadamu ana liberty, ana uhuru wa kufanya anavyotaka. Imam Shafi amesema kwa hii rahimahullah, Imam Shafi anasema ajma alulama ala anna almuradu bihi la yahsabu insanu an yutraka suda, almuradu bihi alladhi la yu'mar wala yunha, Alladhi la yumar, hakuna mtu akuniamrisha mimi, wakula kunikataza mimi, mimi ndo mimi, mimi ndo yule, anafanya atakaye Firauni. Kwa hivyo la yujadu amirun alayhi, hakuna mwenye kumwamrisha, wala man yanhahu, mwenye kumkataza, walakin illa min hawahu, basi afanye kwa vile apendavyo mwenyewe, kwa akili yake inavyompeleka. Kwa hivyo hawezi kuumba Mwenyezi Mungu bila kuamrisha jambo, haiwezekani. Na amri kubwa zaidi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, hiyo amri kubwa. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Na nini maana yake kuabudu? Kusali tu na kutoa zaka na kufunga nani? La wallahi. Wama khalaqtu jinna wal insa illa, sijaumba jinna insi illa kwa ajili ya ibada tu. Bimaana kwamba kila kitendo anachokifanya kinaingia katika ibada, katika ibada. Maamrisho yote na makatazo yote, kuanzia ibada za kusali na kufunga na kufanya mema na kila kitu, na kila katazo, ukawacha jambo unajua hili litasababisha ghadhabu za Mwenyezi Mungu, ukawacha, ni ibada. Kauli yote unasema ni ibada, kulala ibada, kupumzika ibada, kwa kila mmoja haki yake ibada, hata kiwiliwili chako kuipa haki yake, ukalala ukapumzika ibada. Kwa hivyo ni ibada. Huo binadamu ameumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. Chochote kinaingia, ama atapata thawabu ama atapata dhambi katika kila kitendo alichokifanya. Na hivyo ndivyo walivyoumbwa. Kaumuumba binadamu, haya na hichi kitabu chako, maelekezo ya namna gani vya kuishi duniani ni hivi. Sasa wewe utakwenda kinyume navyo, ukienda kinyume ndio unaingia katika nini, suda au abatha. Afahasibtum, nafikiri anna, ya kwamba sisi khalaqnakum, tumekuumbeni, annama khalaqnakum, Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mnafikiri kwamba tumekuumbeni nyie, mnasema kwamba kuna Mungu, tumekuumbeni bure bure tu hivi suda yani, La abadan. Wa annakum, ya kwamba nyinyi ilaina, kwetu sisi, sio kwingine, kwetu sisi, la turjaun, hamtarudi. Fataala Allahu almalikul haq, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetukuka, hakuna binadamu yote anaweza kuwa na amri yake apendavyo mwenyewe. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya ibada, na kwa hivyo hawezi kutuacha bila kutuhesabu na kupewa jaza yake kila mmoja kwa mujibu wa namna alivyoishi katika ulimwengu huu, na kila mmoja ataulizwa, wasawfa yusalun, wote wataulizwa na wataulizwa yote waliofanya. Naam, sawfa yusaluna an umrihim, wataulizwa kwa umri wao wameupitisha vipi. Wataulizwa an shababihim, ujana wao wameutumiaje. Wataulizwa na ilmu yao wameifanyaje, wameifanyia kazi wala hajaifanyia. Wataulizwa kuhusu mali, min aina iktasabu wa fima anfaqu, wamechuma wapi, halali haramu, na wametumia vipi, njia halali au njia haramu. Haya yote yataulizwa na Mwenyezi Mungu ameumba kwa ajili haya, kwenye mtihani ameumbwa binadamu. Kwa hivyo ataulizwa na dini yake, ataulizwa na tauhidi yake, kila kitu ataulizwa. Naam. Binadamu akikaa akipima idadi yote walioumbwa kwa mabillions of nini binadamu na matrillion toka kuumbwa kwa dunia, kuumbwa kwao basi aje kula tu na kunywa na ajenge na starehe kama wanyama. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Muhammad, walladhina kafaru, na wale waliokufuru, yatamattauna wa yakuluna kama taakulu al-an'am, wanastarehe tu, wanatamatta na wanakula kama wanakula wanyama. Huwa naru mathwa lahum, basi moto ndio makazi yao. Walladhina kafaru yatamattauna wa yakuluna kama taakulu al-an'am wannaru mathwan lahum. Naam. Kwa hivyo binadamu ajue nini malengo ya kuumbwa, ghayatul insan Aliokuja kwa ajili ya kuumbwa na kuletwa duniani na kutunikiwa, kupewa akili na kuumbwa kiumbe maumbile mazuri. Laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim, akakupeni pawa. Sinyewe wenyewe mnajiita homo sapiens, homo superior. Sisi ndio pekee binadamu ni mnyama alikuwa na akili, hayawanun aqil, ama hayawanatu wote hayawani. Sasa wewe ile akili uliopewa ukatukuka juu ukawa bora kuliko malaika kwa kuto kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hamjawa kuntum khaira ummatin ukhrijat nas, mkatekeleza yale maamrisho yake, mtakuwa nini? Thumma radadnahu asfala safilin, tarejesha chini kuliko hata wanyama watakaosema watapogeuzwa mchanga wakasema ya laitani kuntu turaba. Hayo binadamu kapewa akili, akapewa na mwongozo, kitabu kateremshiwa Qur'an, elekeza, fata hivi, na kwa akili yako inakwambia hasa hivi ndio njia pekee, hakuna njia nyingine, halafu unakwenda peke yako, haiwezi kuwa. Na hivi ndio Mwenyezi Mungu anavyotaka kututia katika mitihani, alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum liyakhtabirakum liyamtahinakum, akuptieni katika mitihani, akujaribuni, ayyukum ahsanu amala, nani atakayefanya amali njema zaidi. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Nafikiri binadamu wataachiwa watu waseme aseme tumeamini basi khalas, fanyeni mnavyotaka. Mwamini Mungu tutaokoka tu? Abadan. Lazima yuftanun, watiliwe katika fitna, katika mitihani, katika mubtalun mimtihani. Ama linsanu idha mabtalahu rabbuhu, akimtia katika mitihani Mola wake mlezi, wa akramahu wa naamahu, asija akasema Mwenyezi Mungu amenipenda mimi, kwa hivyo mimi bora kwenye kama ashabul kafi mwenye ashabul janna. Sinaona mimi tazama shamba langu lilivyojaa kila kitu, na nikirudishwa kwa Mola wangu nitapewa zaidi vizuri kuliko hivi. Ala, mbona kanipa duniani asinipe huko? Kwa jeuri, sio kama manake anaamini kwamba yuko Mwenyezi Mungu. Akamwambia la, lakini Allah huwa rabbi, lakini huwa rabbi, mimi ndo namwamini Mola wangu, na akafanya uweze bustani ikawa nzuri kuliko lako, akaliharibu haribu bustani yako na matunda yote yakateketea, na ndio ilivyokuwa. Kwa hivyo binadamu asifikiri kwamba kaja usipewe mitihani. Am hasibtum an tadkhulu janna walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum alba'sa wadh-dharra wazulzilu hatta yaqulu rasulu alladhina amanu ma'ahu, hatta yaqulu rasulu alladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Upeo wa mtihani ni kufikia hii aya katika Sura al-Baqara. Am hasibtum an tadkhulu janna, mnafikiri mtaingia tu peponi? Kwani haijakujiani mifano yenyewe, lama yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, waliokushapita kabla yenu, masathum, yamewagusa yamewafika, albasa wadha, kila ina shida na tabu na dhiki, wazulzilu, mpaka atetemeshwa. Hebu tazama vita waliopigana katika vita Badr, vita vya Uhud, vita vya Khandaq na tabu walivyokaa mwezi mzima, chakula hawezi kula, hamna chakula, hakuna chote, baridi kali, maadui 10,000 wazunguka wao 3,000. Hebu fikirieni yote hayo. Wazulzilu, mpaka wametetemeshwa. Na utaweza kupata maana nini? Maana binadamu, umma wote wa Kiislamu wakati ule katika Madina, vipi wametetemeshwa? Utajua mwenyewe maana. Hata mpaka nafika stage kule kutetemeshwa, ile dhiki iliyowafikia, hata yakulu rasul alladhi amana, imefika hadi rasul sasa, ya Rab, inatosha, vipi tena? Iko wapi nusra yako ya Rab? Yakulu rasul alladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Ikifika stage hiyo kwamba binadamu anajua kwamba mimi ndo mwisho upewa wastahimili wangu ndo hapa, ala inna nasrallahi qarib, nasra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Ndio lazima ifike stage kwamba binadamu asifikiri kaumbwa hivi hivi tu. Na hapa hii Surat Insan tukitizama, Surat Insan imetaja al-insan mara 6. Surat Al-Qiyama, Surat Al-Qiyama hii La uqsimu biyawm alqiyama alinsanu yutraka sura insan ayahsabu linsanu mara sita, na sura inayofuatia sura yenyewe ndio insan haijafika idadi sita. Hebu tizama, yani ukitizama sura hii akali ya idadi ya insan, na hii ndio sura iliyotajwa jina la insan, lakini lengo lake kwamba sura hii imetajwa ili aambiwe na inna khalaqa insana min nutfatin amshajin, nutfa amshajin, ayahsabu insanu yutraka suda lam yakun nutfatan min mani. Anajibiwa swala hili jawabu katika sura Insan baadaye, nutfa amshaji nabtalihi, tunampeleka katika mtihani. Kwa hivyo lengo kubwa hapa la yutrak suda, aache hivi hivi, lakini nabtalihi, tunampa sheria, tunamwambia fanya hivi usifanye hivi, alafu tunampa mtihani. Nabtalihi faj'alnahu samian, na katika mtihani huo asija kusema mbona umenifanya sisikii sioni, ala tumejaa samian basira. Ha? Naam, tumempa kila kitu, alafu baada ya kumpa macho na kumpa masikio na nini, alafu inna hadainahu sabila, tukamwongoza njia. Sasa tena mwenyewe hiari yake, atakuwa shakur, anatakuwa nini awe kafur, hiari yake mwenyewe. Kwa hivyo tukimalizia hapa kipande hichi kinatutosha leo. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, anafikiri ataachwa hivi hivi tu. Sura inaelezea sasa hivi alam yakun nutfatan min maniyyin, mwanzo kuumbwa kwake tone tu la manii, na kule katajwa mwanzo tayari mtu mzima. Hala ata insanu la ayahsabu linsanu alla najma idhama. Naam, kwa sababu kwamba hii ndio uslubu ya Qur'ani, kaona kwamba mtu mzima na akili yake mwisho wake kwamba nini atakifa tunajma idhama, asiseme kwamba hakuna kufufuliwa hakuna nini. Tizama, umekuwa ni umeumbwa na tone la manii dhaifu na tone hili imemalizia, huenda ikawa ndo sababu moja katika sababu, sio sababu kwamba imemalizia hii ili azini na khalaqa insana min nutfatin amshaj, continuation ya sura kutoka sura hii na kuja sura ya pili. Kwa hivyo hapa tunasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa maelekezo yote haya na kumzindua binadamu, ikiwa sura hii hajazindukana akafahamu yaliyotajwa hapa na vitisho vilivyokumo ndani humu na kuelekezwa, basi asifikiri kwamba ndo hakuna kufufuliwa wala hakuna adhabu, ndo basi akishakufa akishakufa. Inama hii ayam, basi siku tu tunaishi, naishu namutu wa nahya, wama yuhlikuna illa dahr, ni wakati tu ndio unatuangamiza ukatupoteza. Ukifika mtu wakati wake ndio anaondoka duniani, na kuja mwingine, fika wakati wake anaondoka, basi ndio hivi tu. Ama kufufuliwa na kusimamishwa kwa hesabu na kupewa adhabu na kupita kwenye sirati, haya ingia akilini hayo. Vipi? Amekuja wenyewe wenyewe kama mlivyokuja, kwa hivyo mmekuja vipi by nature tu, na kwa hivyo mtaondoka kwa nature tu. Dalili hizi na hiari yake binadamu, hiari yake afikiri atakavyo. Ayahsabu insanu an yutraka suda, hasha wa kalla, abadan. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.